Naam, mpenzi mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimemwandama sana BABALEVO ni ile issue ya kwamba yeye aliuza simu za watu. Yaani hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinasemekana kwamba BABALEVO alivyoenda Marekani bwana, ni kwamba washikaji au Watanzania ambao wanaishi kule Marekani ambao walikuwa karibu na BABALEVO baada ya kufika kule Marekani kwa mara ya kwanza, wakati BABALEVO anarudi walimpokea vizuri, wamemzungusha almost kila sehemu ambayo alitaka kuenda, lakini wakati anarudi bwana ni kwamba wakamkabidhi simu awaletee ndugu zao huku Tanzania. Lakini cha ajabu sasa ni kwamba BABALEVO bwana alivyorudi huku Tanzania akasema kwamba begi limeibiwa na begi limepotea. Yani sio limeibiwa, begi limepotea na limepotea katika airport ya Uturuki. Kitu ambacho watu wengi sana wakashangaa kwamba imekuwaje, umetoka Marekani, watu wamekuagiza kutoka Marekani kuja na vitu Tanzania, unasemaje sasa begi limepotea Uturuki? Kwa BABALEVO mwenyewe akasema kwamba ni kweli hivyo ndivyo situation ilivyo, na ameshazungumza, amefanya mawasiliano na airport ya Uturuki, wamemwelekeza jinsi ya kulipata begi lake na kwamba lipo. Kwa hiyo ikapita miezi kama miwili hivi au mwezi na zaidi, yani zaidi ya mwezi mmoja ukapita, BABALEVO bado alikuwa hajalipata hilo begi, kitu ambacho ikapelekea Wakazi, mmoja kati ya wasanii wa hip hop hapa Tanzania ambaye amekuwa akikosoa vitu vingi sana ambavyo wasanii wenzie wanavifanya, akaamua kuweka wazi kwamba BABALEVO bwana hizo simu amezichukua, ameziuza. Kwa hiyo akasema, akamuita BABALEVO mwizi moja kwa moja, na akasema kabisa kwamba inakuwaje unasema kwamba begi limepotea airport ya Uturuki wakati wewe ulikuwa umetoka Marekani. Lakini pia vile vile hata kama kitu kikipotea katika hizi airport wako very active, lazima utapata begi lako tu. Lakini Wakazi akajazia tena kwa kusema kwamba unasemaje pia kwamba begi la simu limepotea wakati simu IMEI namba zinasoma ziko Tanzania. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ilikuwa ni shutuma nzito sana ambayo kwa namna moja au nyingine ukizingatia kwamba mtu kama BABALEVO anafanya kazi na makampuni mengi tu makubwa hapa Tanzania, kwa hiyo ilikuwa kwa namna moja au nyingine ilikuwa inachafua brand yake, na hicho kitu BABALEVO alikizungumza na mbele ya waandishi wa habari, akaweka wazi kwamba begi lilikuwa limepotea lakini limeshapatikana. Hivyo basi ana safari hivi karibuni ya kwenda Uturuki, ataenda atalifuatilia na atalipata. Umeona? Na atarudi nalo. Kwa hiyo sasa BABALEVO kweli bwana, juzi hapa akapata nafasi ya kwenda Uturuki na sasa hivi hapa yuko Uturuki na akaanza kufanya mchakato wa kufuatilia hilo begi moja kwa moja. Ni kwamba hilo begi bwana amelipata. Tulikupa update siku ya juzi kuhusiana na process zinavyoendelea kuhusiana na hilo begi, maana kulikuwa kuna process za kusaini saini document na nini alikuwa anazikamilisha, lakini leo ameonyesha tena video nyingine ikiwa inaonyesha tayari ameshalipata lile begi na ameshalipekua mpaka ndani, na zile simu za watu ambazo alikuwa amekabidhiwa kutoka Marekani kuzileta Tanzania kwa ndugu jamaa na marafiki zimeonekana ndani ya hilo begi. Kwa hiyo BABALEVO amesisitiza tu. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anasema kwamba yeye ni mwizi, ambaye hapo nadhani alikuwa anamzungumzia moja kwa moja Wakazi, kwa hiyo BABALEVO akasema kwamba sasa atatoa ushahidi kwamba je, BABALEVO ni mwizi kivipi? Kwa hiyo ina maana kwamba BABALEVO anataka kumfungulia mashtaka rasmi Wakazi baada ya kuonekana kwamba alimsingizia kumuita yeye ni mwizi, ameiba simu za watu na kusingizia kwamba begi limepotea. So nataka hapo usikilize process ilivyokuwa na jinsi ambavyo BABALEVO mwenyewe alivyokuwa very excited baada ya kulipata begi lake huko Uturuki na simu kuzipata.
So happy to see that.
Fişini ver adamı.
Tamam, bunu vereceğim. Thank you. Istanbul Airport. Thank you very much. Yeah. Okay, I'm coming.
Tamam.
I can inside?
Okay, no, wait, wait.
Ah, lost the file. Istanbul Airport. Thank you very much. I received my bag.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa baada ya Baba Levo kupata hilo begi lake. Na hapa kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation, wakiwa wameandika kwamba bwana rapper wa Bongo Flava Wakazi ndiye aliyeibua taarifa ya kuwa Baba Levo bwana ameiba simu za rafiki yake wa Marekani baada ya kukabidhiwa simu kadhaa zilete Tanzania kwa ndugu wa huyo rafiki yake. Wakazi anaishi Marekani. Kwa huyo ndugu ya huyo rafiki yake Wakazi anayeishi Marekani. Baba Levo alipohojiwa aliweka wazi kuwa hajaiba na kuuza simu kama Wakazi anavyosema, bali alipoteza begi katika uwanja wa ndege wa Istanbul huko Uturuki na amepewa taarifa begi hilo limeshapatikana. Safari hii baada ya Baba Levo kwenda Uturuki ameweka wazi kukabidhiwa begi lake alilokuwa amelipoteza na vitu vyote vikiwemo humo ndani, simu zilikuwemo pia humo katika hilo begi. Wakazi alisema kwamba simu zile zinasoma zipo Tanzania. Baba Levo akasema kwamba simu zipo kwenye begi Uturuki. Sasa mzizi wa fitna utakatwa baada ya Baba Levo kurudi Tanzania, tutajua kwamba nani mkweli kati ya Baba Levo na Wakazi. Mambo hayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini pia vile vile kuishia hapo, Baba Levo nataka umsikilize hapa baada ya kulipata na kufungua ndani kukuta simu zipo, nataka usikilize anachokizungumza hapa Baba Levo.
Expensive, eh? Yeah. Hatimaye. Hatimaye. Jamani. Yeah. Yes. Jamani. Mpaka siamini. Take this video. Eh? Jamani, mzigo upo umepatikana. Mzigo wa kutosha. Wale walosema oh, Baba Levo afanyaje? I'm so happy. Thank you very much, Istanbul Airport. Haya, hizi hapa. Hii ndo alisema huko ishawaka huko Tanzania. Jamani. Mtu alisema simu zimeshawaka Tanzania. Sasa huyu atatuletea ushahidi, sisi tutamletea ushahidi wa dokumenti zote tulizopewa na Istanbul Airport. Simu zingine hizi huko. Hizi zote ziko sealed. Mtu alisema kwamba zimeshawaka Tanzania. Jamani, imewakaje simu na simu bado iko huku? Kwa mzigo wote upo hapa, simu zote hizi hapa. Nashukuru sana airport ya Istanbul. Thank you for everything. Thank you for everything. Yeah. Thank you for everything. I'm so happy. Na mic yangu 7 Media nilienda nayo Marekani ya
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. So tunasubiri Baba Levo akirudi nini kitatokea, lakini yeye mwenyewe pia amepost hiyo video na kuandika kwamba kuna somo kubwa sana nimelipata baada ya kupoteza hili begi. Tutaongea vizuri nikifika Tanzania, ila nimebeba kila dokumenti kwa ajili ya ushahidi mahakamani. Mtashuhudia kesi nzuri sana yenye mafundisho ndani yake. Baba Levo ameandika hivyo. Yani hapo ni kwamba ameweka wazi kabisa kwamba akirudi Bongo basi moja kwa moja ni kwamba anaenda kufungua mashtaka kumuhusu Wakazi kwamba amemchafulia brand na kusema kwamba yeye ameiba simu za watu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.